Al Kheri Online TV.
Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu ndio atawapenda. Kwa hivyo mwanzo hayafuatia amali, mwanzo yafuatia mapenzi. Kitu chochote kwanza ni kupenda. Mwenyezi Mungu mwanzo ataka umpende mtumi, kisha ndio ufuatie amali. Kusema kul in kuntum tattabi'una Allaha fattabi'uni, anasema kul in kuntum tuhibbuna, mwanzo ufuatishe mapenzi. Na kitu chochote mwanzo wakipenda, kisha ndio wakifanya. Hii swala hutaki kuja kuswali mpaka mwanzo uipende ndani ya moyo wako kuwa mimi naipenda swala, ndio uje kufanya nini? Kuswali. Nafikiri Kiswahili changu mnanifahamu. Kitu chochote mwanzo wakipenda, kisha ndio wakifuata. Nitakupa mfano. Ule mke wako ulimuoa, mwanzo ulimuoa au mwanzo ulimpenda? Mwanzo ulimpenda, ukamwona ni mzuri, akakuingia ndani ya moyo wako, ndio ukaenda ukapeleka posa, ukafanya nini? Au ulimuona tu, ulikwenda tu nyumbani, ami una mwanamke, enda kwa mzee wake, mke wake, ambaye una mwanamke, ndio sasa kwambia sisi tuzami yule tu, akirudi kwa mwingine ukatafuta una mwanamke, mpaka ukatafuta ule akwambia tuna mwanamke, wakakuozesha tu. Mwanzo ulimpenda, ukamfuata, ukamuota, ukamtamani, ukamwaza, ukamtia moyoni, ikawa kila khayali yako ukiketi wewe umfikiria ule mwanamke tu, ule nilimuoa, mambo yako atakuwa mazuri, ule mwanamke ni mzuri, ule ni mweupe, yule ni mweusi, ule ni mrefu, yule ni mfupi, yule ni nini. Baada ya kumpenda ndio ukaenda kwa wazee wake ukapeleka posa, ukamposa ndio ukamuoa. Kwa hivyo mtumi mwanzo ataka kupendwa, kisha ndio afanye nini? Afuate. Tutakwenda kisasa, twende ulimwengu wa kisasa, ni ulimwengu wa mipira. Ule mchezaji wa mpira au ile timu ya mpira waifuata au waipenda? Timu za mpira sijui ziko sijui Manchester, sijui Arsenal, sijui Liverpool, hizi timu zote United, sijui nini. Mwanzo ulikuwa shabiki au mwanzo uliipenda? Mwanzo uliipenda, kisha ndio ukawa shabiki. Ingawa mambo ya mpira, mambo kupoteza wakati, mzee wetu asema hakuna watu wandazimu kama wapendao mpira. Ni wandazimu. Kidude cha mipira imetengezwa na plastic, kipigwe na watu 21, mtu mmoja kipige kiinuke juu, watu 21 hufukuza kitu kilopigwa teke. 21 wote wakaukifukuza. Jamaa, mfukuza pesa nini? Tutafukuza kigozi kilotengezwa ita yote mkawa mafukuza, kikenda huku na nyinyi mwenda leo, kikitoka huku. Kweli ni akili iko hii? Si akili. Lakini wazungu walituletea kwa protokoli zao, zile protokoli walizopanga ni nyingi. Katika moja protokoli walizopanga kutuharibu akili zetu, ili wewe usimfikirie Mwenyezi Mungu, wewe usimfikirie. Leo utamsikia mtu kwambia mimi ni Arsenal damu. Jamani, wewe Mwafrika na Arsenal ni wapi? Wale ni wazungu, hata wakikupa mkono watakuwa na gloves. Kisha unaambia hufa. Wewe kufa ni kufa na ibada, kufa ni kufa na Mwenyezi Mungu, kufa ni kufa na mambo ya kheri. Kufa hakuna kitu cha kipumbavu kiloletwa katika dunia kama kitu cha mpira. Tunapenda sote, hata mimi ni mchezaji mpira, napenda mpira, lakini mimi pia ni mpumbavu. Mimi pia ninaipenda mpira. Badila ule wakati wa mpira.
Wangu, singaliketi na watoto wangu, singaliketi na Qur'ani. Wanyama taslia alkitab, hakuna kitu kizuri cha kujipumbaza nacho kama kitabu Alquran, kitabu chochote usome ndio taslia. Lakini inshallah ndio mawazo tuliowekwa. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kumpenda Mtume, na siku ya Kiyama tufufuliwe chini ya bendera ya Mtume. Tukifufuliwa tufufuliwe na la ilaha illa Allah Muhammadu, tufufuliwe chini ya bendera hiyo. Katika bendera hiyo kuna Sayyidina Rasulillah, ndio kiongozi chetu. Wewe utajisikia vipi peponi? Uko kwenye pepo, katika upepo peponi umeketi katika makochi ala sururin mutakabilin, huku umeketi na Sayyidina Rasulillah, ni raha gani? Kuna dhiki kweli hapo? Hapo unazungukwa na huru na ain kaamthali lulu almaknun, huko wazungukwa na huru lain, huku ukitaka matufaha tahiyatuhum fiha salam, taka matufaha wayaita, sio anunua. Ukinunua pengine ukilipata ndani limeoza. Hayo matufaa mazuri. Huru laini ni wanawake wasichana wazuri wenye kupendeza, kaamthali lului maknun, kama lulu ile damu ya mwili inayotembea unaiona. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe na sisi hurul aini. Basi kama hujapata hurul aini, basi oa duniani, ingawa umeongeza hapa duniani, na kesho akhira Mwenyezi Mungu akupe zaidi uzipate inshallah. Sisi ni ndugu zenu, mimi naitwa Muhtamad, tumekuja kuwasalimia na kuwatembelea ndugu zetu wa Singida. Tunajua mnatupenda sana na sisi tunawapenda sana, na sisi ndio tunao ile Majmaul Ahbab, tuko na Majmaul Ahbab ambao kwamba mimi ni msimamizi wa Majmaul Ahbab. Majmaul Ahbab ni chama tumekitengeneza cha dunia nzima ili watu washikamane, watu wapendane, tuache migogoro, tuache kugombana, tuache mambo ya kuvutana vutana. Si tunataka sote tushike bendera moja, sote tuwe katika mrengo mmoja. Si chama cha biashara, hakikuwekwa cha biashara, wala si chama kwa ina mikopo sijui na nini. Ni chama kimewekwa watu wote wawe na mrengo mmoja, na mrengo mmoja ni kupendana, na bendera moja, na bendera yetu hiyo sisi chama chake ni la ilaha illa Allah Muhammadu, ndio bendera yetu. Tunapenda mjiunge na sisi. Kujiunga na sisi nini? Tuko na grupu zetu za Majmaul Ahbab za WhatsApp. Hapo ndani kuna khutba, hapo ndani kuna mawaidha, hapo ndani kuna darasa, hapo ndani kuna kasida, hapo ndani kuna dhikri. Na tunao YouTube zetu, tuko kwenye YouTube inaitwa Majmaul Ahbab. Ingia katika YouTube ya Majmaul Ahbab, ingia kwenye YouTube, wanaojua ma internet waandike Majmaul Ahbab utaipata. Itaingia Majmaul Ahbab, utasubscribe na share ili upate vitu vinavyotendeka kila wakati za kidini, si za kidunia. Tunaomba mjiunge, na hapa tunao viongozi wetu wa Singida na tuko ulimwengu mzima, tuko Kenya, tuko Tanzania, tuko Uganda, tuko Kongo, tuko Rwanda, tuko Burundi, tuko Zanzibar, tuko Komoro, tuko mpaka UK London pia tuko na Majmaul Ahbab. Kwa hivyo tunaomba mjiunge, na hapa tunao viongozi wetu, lazima tuwajulishe. Ningalipenda wasimame viongozi wa Singida wa Majmaul Ahbab. Tunaye katibu wetu, tunaye mshauri mkubwa Kadhi Rajab, tunao kadhi wetu, tunao mashehe wetu pia. Hawa ni viongozi wa Majma, muwaunge haswa nyinyi vijana mabarobaro, muwaunge ili muungane na sisi Kenya, tuwe kitu kimoja, tuwe twapendana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.